Kwenye mapenzi vituko havifai na kupenda, unajua kwako sichomoi, usinifanye yatima. Ni wewe ninayekupenda, ni wewe unayenikosesha raha, ni wewe unanipa kiwewe, ni wewe zako nakupenda. Sishoboki shoboki, mapenzi nayajua, asiyekuwa na wivu ana mapenzi ya kweli, na sio kila mahusiano yameandikwa ndoa. Ukimuenzi ni wako, mzalau shauri yako.
Drama House.
Wewe nani kakwambia uje kukaa hapa?
Sasa madam, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kuongeza ile juice hili hapa. Niongeze ile juice hapo lingine nikuletee, unaonaje sasa?
Aliyekuambia juice na wine vinaenda pamoja ni nani? Au unanitafutia matatizo ya tumbo?
Kwani madam, si naonaga hata kwenye ile TV kule unakuta wale mamtu yanayokuaga mle kwenye TV unakuta wanachanganya manani haya sijui manini mawaini umesema unachanganya changanya namna hii, mara wanaweka mpaka matunda humo kwenye hayo mawaini hayo.
Maguzo, ile ni cocktail. Sasa cocktail na wine ya kawaida na juice unaotaka kuniletea wapi na wapi?
Sasa madam, na wewe si ndio tunaleta hapo alafu tunachanganya hapo yanakuwa ma cocktail hayo, hayo ma cocktail yote sasa wewe tunachanganya yote yanakuwa ma cocktail.
Maguzo, unajua una vituko sana wewe. Yaani sijui hata kwa kijijini kwenu ulikuwa unaishije.
Sasa ngoja nikwambie sasa huko kijijini kwetu madam, unajua ilikuwaje? Mimi kwanza pale kijijini kwetu mimi ni maarufu kwa sababu nilikuwa napina ngoma. Kuna jamaa huko linapiga ngoma, si mchezo kuona mimi nilikuwa napina ngoma, tunapina ngoma namna hii. Umeona bwana? Kwanza mimi kule nikwambie.
Hebu subiri kwanza. Unafanyaje?
Napina ngoma. Unajua kupina ngoma? Kubina ngoma ni kucheza ngoma kwa Kiswahili. Yeah. Sasa na maana sasa enzi hizo bana, mzee wangu mimi alinisimulia kitu kimoja kwanza. Kipindi hicho mimi nazaliwa, kipindi hicho mimi nimezaliwa kipindi hicho la Nino, sijui Nino le Nino kule mamvua mengi kabisa kipindi hicho yananyesha. Sasa kipindi hicho mamvua yale mengi yananyesha, mimi ndo nimezaliwa sasa hapo. Mwanangu natokea kidume huyu hapa, nikapigwa jina la kwangu la nguvu kabisa ni Maguzo hili hapa. Na mimi Maguzo huyu hapa sasa. Maana Maguzo sasa ngoja nikwambie. Maguzo kwanza unaambiwa ni manguvu. Manguvu hayo.
Basi nadhani mmeniona hapa mshaelewa nini kinaendelea.
Kitu gani tena? Kuna mpya gani?
Basi sawa sawa. Kama mmesahau, mimi niko hapa kuwajulisha kila kitu. Nimeagizwa na Madam Lizzy. Pesa ya umeme.
Huyo. Tony. Si zamu yako wewe. Zamu yako bana. Mimi si nimetoa zamu iliyoisha, nimetoa mimi.
Ngoja. Mnajua vijana, mimi siko hapa kusikiliza ngonjera zenu. Mnanijua vizuri. Nyinyi hamjui taratibu za umeme kweli? Hamzijui?
Mapilika. Ni zamu ya Roma.
Zamu yangu vipi babu, toa hela umeme bwana?
Vijana, unajua nyinyi ni vijana. Mnatakiwa mjishikilie hivi kidogo. Umeelewa eh? Mmenielewa vizuri eh? Fanya hivyo.
Wewe mpe bwana hela umeme. Sasa sikiliza Mapilika. Boss Lizi anaweza, Boss Lizi ana mbamba. Kanyooka huu mjengo tunakaa hapa hapa kodi, yani anaweza taka tusamee kila kitu kimenyooka humu ndani, ma TV, ma AC, hela anazo. Hivi pengine kama hivi ya umeme anaweza kuclear tu.
Wewe kijana wewe. Hebu jiangalie kwanza hicho kidevu chako. Kidevu kama kona ya godoro. Yaani unajisifia kabisa mali za Boss Lizi unazisifia wewe zako. Ninyi vijana mnatakiwa mjue kuwa hapa mjini baba, tena Dar es Salaam, bila hela hauwezi kuishi. Hauwezi kuishi. Alafu mjue kuna jela, mengine mtamalizia nini?
Mapilika, sio hivyo bana.
Mnataka kukaa bure?
Ila mwanangu unazingua.
Wewe mwenyewe unajua bana mimi sina hela bana.
Mwenyewe sielewi.
Sasa sikiliza, wewe kalele teni, pate hela hapa nilipie umeme kama vipi.
Ah.
Shika kadi hizi hapa.
Upate unashinda. Sema mwanangu, umeanza kuwa chawa Madam Lizi.
Umeona bana, ndio maana unaniona mimi mwenyewe na maguso hapa nina manguvu. Nakwambia nikiona bina ngoma namna hii nakwambia mata, nakwambia hey. Nilikuwa nanonesha. Majitu mengine kujaga tu kuharibu mastori ya watu hapa.
Vipi Mama Pilika?
Madam, vijana nimekwenda nimewambia. Wanabishana tu, huyu anamwambia huyu, huyu alipe huyu, huyu alipe yule. Wakasema ulipe wewe.
Nilipe mimi tena?
Wanabishana tu, hawajanipa hela.
Ah, okay, relax Mama Pilika.
Unajua, ngoja nikwambie madam. Unajua mavijana mengine bana. Au mavijana si ya kufukuza tu yatoke huko nje, ni nyumba likae wazi, kwa sababu majitu kama yapo tu. Kwa nini yasifukuzwe tu akafukuzwa, sisi tukaamua kukaa huko sisi wawili tu kama vipi? Katoe hayo mavijana hapo nje.
Unamia wewe na nani?
Si mimi na wewe madam.
Kama mtu na nani yake labda.
Sasa madam, mimi si mfanya kazi wako wa ndani madam. Sasa ngoja nikwambie, mimi kwa kweli mfanya kazi wako wa ndani.
Shika hela kanunue umeme. Chukua hela kanunue umeme.
Sasa wewe unasubiri nini? Sasa uchukue mahela au kaweke umeme sasa. Wewe uone sisi tuko kwenye mazungumzo hapa.
Ah, Maguzo. Tafadhali. Chukua hela ukanunue umeme. Unampinga bosi?
Sasa uone huyu hana kazi ujue. Mimi niko hapa nafanya kazi ya kukueleza yale maneno.
Wewe unampingia madam jamani, chukua hizo hela ukachukua umeme kitu gani? Chukua mkomishi wewe. Vipi?
Sasa unyamaza na wewe unaweka mastori ya nini sasa hapo? Ndio unanichongea sasa.
Kaleta umeme bwana. Fanya haraka.
Kitu mengine amezaliwaje lione lilivyo cha Nikuguse nini?
Usiniguse bwana.
Kwani nimekugusa? Mimi nimekugusa wapi na unajipendekeza tu mimi nimekugusa wewe, mimi nimekugusa wewe.
Si umenigusa hapa? Kate umeme wewe. Fanya haraka.
Lione vile ni mwanamke lenyewe jeusi kama mimi hapa. Mwanamke mama mwanamke wanga hayawagi meusi. Mwanamke siku zote anakuwaga meupe.
Kalete umeme.
Lione vile kibaya. Nyanya.
Ah, okay, Mama Pilika.
Madam.
Relax, endelea na shughuli zako, mimi nitaongea na wao vijana.
Sasa hizi
Nzuri. Mbona chelewa sana kufanya usafi?
mwanangu leo ameamka kama anachemka, nahisi ana homa. Samahani.
Pole, ila sijapenda yani. Sijapenda siku hizi umekuwa una drama sana. Yaani ueleweki, unaona. Unafanya usafi mambo hayaeleweki. Yaani upo upo tu, nguo mara ya mwisho umenifulia umeacha mipovu kibao, viatu hujavipanga. Ah.
Samahani.
Funguo utaweka tunapoziachaga.
Usichanganye. Hivyo anajikuta nani hasa huyo eh? Anavimba. Na midevu yako utafikia soma albadili. Nguo zangu nimezikuta zina ramani. Yaani nitakufurahisha nguo nyeupe na hizo za rangi zote nazichanganya afu nazitia na jiki. Utaisoma mbona itakuwa sio ramani tena. Kwanza niache.
Malikia wangu. Mrembo wangu. Haya, nakusikiliza.
Naomba karoti. Naomba hoho. Naomba kitunguu, nyanya chungu na matembele.
Kingine?
Bwana wewe. Yaani hivyo nilivyokuambia hujanigeia. Alafu unaniuliza hakuna kingine. Mfanye haraka bwana, mimi nina haraka bwana.
Punguza hasira basi mrembo.
Mama Pilika, nimekuongeza na hili embe uende ukale uzidi kupendeza malaika wangu.
Yaani mara hii mimi nimeshakuwa wako kwa ili embe lako moja la nyongeza.
Unajua Mama Pilika, unavyoniona hapa mimi sijaoa. Na ndoto yangu kubwa ni kuwa na wewe.
Yaani wewe hizo ni ndoto zako ni za mchana kweupe na haziwezi kutimia mpaka mwaka uishe. Kwa taarifa yako, mimi ndoto zangu niolewe na kibopa. Nikitoka hapa mjini nikienda kwetu kijijini naenda na vogi, kila mtu anashangaa. Nikienda na wewe nitaenda na nini? Kile kibaskeli chako. Ngoja.
Hizo sasa dharau Mama Pilika.
Shika ili embe lako, usimtie nuksi. Umenielewa eh? Usinitie nuksi mimi. Kantia mikosi. Una haya. Mimi unavyoniona ndio Mama Pilika. Mtu mwenye namba yangu moja mjini. Alafu mimi sasa sijarogwa. Na kama nimerogwa hapa mjini, nimewahi kujiagua. Kaa kwa kutulia, sote type yako mimi. Ehe, kwa ngoja. Sija nikapata mikosi kabisa. Shika hela yako.
Dawa yako inachemka na mimi ndo matochi, utanasa tu. Na huu msuli una kazi yake hapa.
La ti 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 ti. Ah! Hey! Mwamba huyo. Kidume. Na wewe. So namna hiyo basi. Yaani kijana eh? Yaani kukusifia kote na nini we kijana na nini, lakini unanipita tu, ina maana yani sikia.
Mama Pilika, una shida gani?
Yaani kuhusu shida? Sina shida. Lakini hivi ngoja nikuulize kijana. Uko vizuri sana. Yaani vizuri. Umeona eh? Uko vizuri. Alafu hivi wewe unashindwa kabisa. Una kila sababu za kutafuta shughuli za kufanya hapa mjini. Eh? Wewe kijana bwana, unataka utafute kazi, ufanye kila kitu mwenyewe kwa mikono yako miwili. Sasa yani wewe umekaa tu, unachokiweza kumchuna chuna huyu madamu wangu. No, badilika bwana.
Mama Pilika, tafadhali fata mambo yako. Please. Fanya mambo yako, fanya kilichokuleta hapa nyumbani. Usije ukanifanya nikakufanya kitu hapa tukalaumiana. Tafadhali.
Yaani unaongelea modi eh? Sasa emsikia basi kijana wangu. Kwa sababu inakuona kabisa wewe, yani jinsi ulivyo, unaweza kufanya chochote kile. Yaani mimi ningezaa mtoto kama wewe, kwa kweli ningesikitika sana.
Umemaliza?
Unaongelea kumaliza? Mimi sijamaliza. Yaani ndo kwanza naanza alifu na moja kwa kufundisha taratibu za maisha, kwa sababu wewe kijana unatakiwa ufanye kazi wewe, eh? Ufanye kazi, mwili wako unatosha kabisa kubeba zege kabisa, unaonekana kwa chupavu. Kumchuna madamu mwisho. Na watu vijana kama hawa wana tabia za kuchuna watu, mimi nitaoperation yote.
Lenali limefariki bosi.
Maguzo, Chris amepigiwa simu na mwanamke mwingine.
Kwa hiyo sasa madam, kwa hilo le Chris hilo ndo linakufanya wewe unalia au sio? Sasa kwanza madam nyamaza au sio? Nyamaza kwanza, hela lia hapa kwanza. Sasa ile Chris lile kila saa linakaa linakufanya wewe unakuwa unajisikia vibaya tu, unakuwa unalialia. Sasa nitakufanya ukonde mpaka uwe kama le kijiti. Hebu achana nalo tu hilo, lisikae linakupa mawazo mengi.
Maguzo, tafadhali. Linapoingia swala la Chris naomba niachie mwenyewe. Yaani sipendi kuona anasemwa vibaya.
Kama kuongo mwisho leo bwana.
Kitu mengine bwana. Yanaingia tu bila hata hodi yani. Yaani hata kupiga leo hodi wewe upige yani. Wewe unaingia tu kama unaingia chooni man.
Nadhani unaona mazagazaga. Unaona eh? Yote nimechukua. Kama unavyojua leo zamu yako ya kupika.
Lilishaanza sasa, lilishaanza.
Na leo unajizima data. Nitakuashia wifi sasa hivi. Yaani sasa hivi.
Mengine. Hivi wewe huoni kama mimi hapa nambembeleza maadamu hapa? Huoni kama hii ni kazi na wewe?
Nisije nikaondoka na hizi zagazaga.
Ukajishaulisha. Usijishaulishi sita.
Afu ujue ile Mapilika wewe ujue mimi nakumaindiki ujue mara moja moja eh.
Nitakuwa niko ndani. Nasubiri kula. Unapika.
Wewe unashindwa kupika wewe mwenyewe uko na wewe mpaka ukae unanisukumizia sukumizia tu hapa mamboga haya sasa. Na mimi kwanza si nitaanzia wapi sana.
Maguzo, naomba kafanye kazi zako. Kafanye kazi zako.
Sasa ngoja nikwambie kitu madam. Sasa kwanza ni ahidi basi na wewe kwamba hautolia basi na wewe ni ahidi kwa wazi. Sasa ngoja nikwambie. Sasa nyamaza basi kidogo nayo sirie sawa? Sawa. Sasa mimi naenda kukuandalia ile juice hapa na kuletea unakunywa sawa? Naenda kukutengenezea leo ugali hilo, yani utakula wewe. Nakwambia utakula.
Karibu.
Naweza kulala hapa kwako usiku wa leo?
Liz.
No, Eric. Naomba usiniulize swali lolote. Ikiwezekana pia naomba uniache peke yangu.
Is all this about Chris or something?
Eric, nahisi utamani niendelee kubaki hapa ndani kwako.
Hey, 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 hey. Unajua sijazoea kukuona kabisa ukiwa kwenye hali kama hii. Nishakuzoea ukiwa kwenye hali ya furaha. Then out of the blue umekuja umebadilika, sijui umekutana na changamoto gani huko nje.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Ngoja moja sasa.
Sijui nimpe Simba au nyani.
Simba tena au timu yako? Mnyama wa kumweka huyu hapa au huyu hapa?
Ewe, mimi naweka Simba, ngoja uone.
Kitambo ndugu yangu, madude yanatoka, mimi nayacheza haya. Mchezo ulipo muda.
Hapa naweka Simba tu wewe.
Simba? Kweupe. Mimi muda wenzangu hapa watu wananijua nikijaga hapa mimi. Lete hizo nimalizie hela za baki. Mchezo najua. Subiri usicheze, usicheze.
Tatizo unaongea sana, nikupe hela.
Wewe lete mimi nicheze.
Nikupe hela. Wewe ungeweza bwana.
Leo una upepo, bahati wewe una, lete nimalizie.
Nikupe ucheze.
Lete nimalizie hizo bwana. Sasa tulia sasa, tulia.
Na usipopata.
Mimi bwana fikiria hizi. Iko tulia sasa, tulia. Nampiga au nampiga hapo, nakuja kupiga hapa. Mzigo huo hapo. Mzigo huo hapo. Fanya hivi mikono huko. Mzigo huo.
Naona sasa. Ushapigwa mwanangu, na nilishakwambia hivi vitu huwezi.
Oya. Oya. Mwanangu wewe. Hii ni michezo bwana oya.
Oya, oya. Vipi babu, mbona unapita tusalimiani?
Bana niache mimi na stress yangu tu hapa.
Sasa stress zako mimi zinanihusu nini? Wewe kama una hela sema. Basi nyonge.
Yaani huwezi amini, nilikuwa na misimbi yangu, nimempa mwanangu culture, mimi nilikuwa nachora, yeye nimemwachia pale kaliwa yote.
Sasa misimbi tu mwanangu ndio unavimba, unawaka, unapita barabarani usalimiwa tutakuja kugongwa. Ah, mimi nikajua hata una kiteni. Ah, sema fresh mwanangu, ngoja nikuzingatie. Unajua wewe damu yangu nini? Unajua mimi ndo dada. Mzee wa mapene. Pesa nyingi. Pesa nyingi. Pesa nyingi.
Zuju una balaa, Zuju una balaa, una balaa.
Acha tamaa sasa nini? Hela hii mwanangu.
Ukiliwa, ukila. Kumbuka kumrudishia langu na cha juu. Chombeza.
Wazujo una mabalaa mwanangu, una mabalaa, unatisha sana mwanangu. Ah! Hapa tunaenda kutengeneza mkeka wa wiki. Unatengeneza mkeka wako, mimi natengeneza jamvi langu. Yaani hapa baada ya wiki tuna maisha. Mtu wenzetu mwanangu. Yaani hapa hii imeisha hii.
Fanya hivyo baba.
Ya. Ah! Ikupa. Binti yangu Ikupa, unafanya nini mama? Hao unaona mko mjini mnakokaa kila kitu shortcut. Mafundi gani unaniletea wanantilia gundu hao? Nyumba mpaka sasa hivi haijamalizika. Nyumba iendi, nyumba hairudi. Hao ndo nimepigwa gundu. Nimepigwa gundu mimi Mutika. Au wananionea choyo, wananipigia mayai visa. Na nyumba kushinda mwenyekiti wa kijiji, mimi Mutika. Ikupa nasema nakuja huko. Nakuja mjini, nakwenda mjini, nakuja kujifaragua. Nakula kuja kula pizza. Nakuja kula barbecue, nakuja kula sandwich. Na mimi ni vimbe. Nakuja kuvimba. Mimi bwana Mutika. Nahakikisha hii nyumba hii nikirudi kwa mwanangu Ikupa alivyo uzito wake na mawe yanayo, maokoto Ikupa nayo. Nakuja kumaliza. Piga skin yote, piga msauzi juu, piga kila kitu, piga rangi ya chapa ya mamba. Nakwenda mjini, narudi na agusi mtu. Jamani, nakwenda mjini. We Fimbo, linda kibanda hiki.
Anachomoka mutika. Mutika anachomoka na anatambika hapa agusi mtu.